Shalome, shalome, shalome tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninaye furaha ya kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu asiyebadilika, ambaye imempendeza tena kunipa kibali ili niweze kuwa mahali hapa, maana sio kwa ujanja wangu, hakuna jambo lolote ningetumia, ila ni kwa neema na fadhili za Mwenyezi Mungu. Mtoto wa Mungu, ikiwa leo ni tarehe 13 mwezi wa 10 mwaka 2023, mimi na wewe tumepata neema kuiona siku ya leo, kuiona tarehe hii. Inawezekana kwako ni mchana, ni jioni, ni alfajiri, lakini kulingana na muda uko nao, mimi na wewe tuelewe kwamba hatukuwa bora kuwazidi wale wengine ambao wamebadilisha majina, waishaitwa marehemu. Maana sio kwamba tulikuwa wema kuwazidi, ila ni kwa rehema na fadhili za Mwenyezi Mungu. Hatuna ujanja tungeweza kutumia, wala sio fedha, wala sio cheo, ila ni rehema za Mwenyezi Mungu na fadhili za Mwenyezi Mungu, ili mimi na wewe tuweze kuwa hivi tulivyo, tuweze kupumua kama muda na saa hii. Kama unaelewa jambo hilo, basi ninakualika mtoto wa Mungu, bila kuangalia cheo uko nacho, kwa moyo mnyenyekevu tuungane, twende tumwambie Mungu asante. Twende tumwambie Mungu asante. Tuombe. Baba mtakatifu, mtakatifu sana, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, tazama mimi pamoja na msikilizaji wangu tunaungana muda na saa hii tuweze kulitukuza jina lako, maana wewe ni bendereza, wewe ni Shalome, wewe ni Adonai, wewe ni Eshedai. Mungu, tumeona upendo wako, imekupendeza tuweze kuiona mwanga wa leo, tuweze kuna pambazuko za leo, tuweze kuona jioni ya leo, maana hatukuwa bora, ila tunasema asante. Wongezeke nasi tupungue, wongezeke nasi tupungue, uinuliwe nasi tushuke, maana wewe peke yako ni mtakatifu, na ndio maana tunakutukuza, tunalitukuza jina lako, tunalihimidi na tunakuheshimu. Ndio maana muda na saa hii mimi pamoja na msikilizaji wangu tukubali tuanguke kifudifudi chini ya msalaba mtakatifu wa mwanako Yesu Kristo. Tunaileta mioyo yetu mbele zako Bwana Yesu, tunaomba tupeleleze, tazama kama tunastahili kuja mbele zako, kwa sababu wewe ni mtakatifu. Angalia ndani ya mioyo yetu kama tumeajibika, kama ungetaka tuwajibike. Angalia mawazo, angalia fikiria, maana unatujua, unatufahamu kuzidi tunavyojifahamu. Na ndio maana angalia, maana ambapo unaona Bwana hatutaweza ustahili mbele zako, tunaomba tufinyange, tunaomba tutagase, tunaomba fua mioyo yetu, tunakisogelea kijito cha utagaso, maana ni bomba lako Bwana Yesu, bomba rubavu ya rubavu wako ambaye inatiririka damu masaa 24 kwa 24. Tufinyange, tufanye utakavyo, tuoshe, tusafishe kwa damu yako ya thamani, nasi tutakuwa huru. Tuweke huru Bwana Yesu, tuweze ustahili kuja mbele zako, tuweze ustahili kusimama mbele zako kwa damu yako ya thamani, kwa damu yako yenye nguvu, ikaoshe mmoja baada ya mwingine, ikatufinyange, ikatufue kama mfuaji anavyofua nguo, kama mashini inavyofua nguo, ikihakikisha kwamba zinakuwa nyeupe. Nasi fanya mioyo yetu ikuwe myeupe ambaye inastahili kuja mbele zako Bwana Yesu. Asante kwa damu yako, asante kwa huruma yako Bwana Yesu, na ukisha turehemu na kututakasa, maana ulitujalia, tuwaitia Roho Mtakatifu, tujazie Roho Mtakatifu akwe mtawa, akwe kiongozi, atawale muda na saa hii. Karibu Roho Mtakatifu muratibu, ukaratibu maombi yetu. Karibu Roho Mtakatifu ukatuongoze. Karibu Roho Mtakatifu Ukatuwiwishe. Karibu Roho Mtakatifu ukatuponye. Karibu mwalimu mwema ukatufundishe utakavyo. Karibu Roho wa hekima, Roho wa maarifa, karibu na karama zako, karibu kajidhihirishe, karibu kafungua watoto wako wa kiume na kike, karibu Roho Mtakatifu na utendaje, karibu na miujiza, karibu na uponyaje, karibu watoto wako wanakungojea muda na saa hii. Njoo ukajidhihirishe Roho wa Bwana, njoo ukaonekane ndani ya watoto wako Roho Mtakatifu. Asante kwa kuwa na kutumaini wewe uko mahali hapa kwa ajili yetu, kwa ajili utuponye, utuwiwishe, utusaidie, utufariji, utupe amani. Asante Roho Mtakatifu. Na ndio muda na saa hii Bwana Yesu, niko mbele zako, maana sio kwa ajili mimi nionekane, ila ni kwa ajili wewe uonekane katika neno lako, na kwa ajili tena utimiza huduma ulioweka ndani yangu. Basi nitumie kama utakavyo, nitumie kama chombo, nyunyuzia midomo yangu, maana nisinene, lakini wewe ukanene ndani yangu. Tumia midomo yangu kama utakavyo, nizungumze na mtoto wako wa kiume na kike katika siku ya leo. Asante Bwana Yesu, basi nijaze maarifa na hekima yako. Na muda na saa hii kwa kuko mahali hapa, basi milango ya kuzimu, maana mipango yote ya Ibilisi tayari imefungwa. Muda na saa hii Ibilisi akasikia ujanja wote angetumia na mamlaka yote angeweza kutumia kuweza kuizuia ibada ya maombi au kumzuru msikilizaji wangu, tayari minyang'anywa. Muda na saa hii, saa hii na dakika hii na sekunda hii, risika rabasika risika rabasika ribasika ribasika, imenyang'anywa, imenyang'anywa, imefungwa kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti, jina lililo juu ya majina yote, jina yenye nguvu, jina ya mfalme. Asante Bwana Yesu, nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Naamini kwamba juzi nilikuwa nazungumza na kusema kwamba ambaye amepewa kufanya huduma yoyote atumike kwa hofu ya Mwenyezi Mungu, sio kwa hofu ya binadamu, na ndipo utaweza kuifanya kazi yako vema au vizuri. Leo lakini tunaendelea kuitiwa tena kuomba na tuwe na upendo, maana tukikuwa na upendo, upendo unaweza hata kufunika maovu, kufunika dhambi. Tunaitiwa kuwa na upendo kwa jirani, hapo kazini, hapo nyumbani, kwa wao mnaishi pamoja ndani ya nyumba. Upendo anzie ndani ya nyumba yako, maana mke, familia, uanzie hapo katika familia yako, kaka na dada, onesha upendo. Upendo huo, ukiwa na upendo na hata kwa jirani utakuwa na upendo, na hapa kazini utakuwa na upendo, hata ikiwa shuleni utakuwa na upendo. Leo tunaitwa tena tukuwe na upendo na tena tuwe na utaratibu wakati huu, nyakati hizi. Karibuni mtoto wa Mungu katika neno la Mungu inayotoka katika kitabu cha Petro. Barua ya kwanza ya Petro sura ile ya 4, nasoma mstari wa 7 hadi wa 10. Barua ya kwanza ya Petro sura ya 4, nasoma mstari wa 7 hadi wa 10. Nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Kichwa cha neno kinasema wakili mwema wa zawadi za Mungu. Mwisho wa vitu vyote umekaribia. Kwa hiyo munapaswa kuwa na utaratibu na kukesha ili muweze kusali. Zaidi ya yote pendaneni kwa moyo wote,maana upendo hufunika dhambi nyingi. Muwe na ukarimu nyinyi kwa nyinyi bila kunungunika. Kila mmoja anapaswa kutumia kipaji alichojaliwa na Mungu kwa faida ya wengine kama wakili mwema wa zawadi mbalimbali za Mungu. Hilo ndilo neno la Mungu. Asante kwa Mungu. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno la leo. Neno la leo nimesema kama tunaitiwa kuwa na upendo. Tunaitiwa kuwa na upendo. Lakini naanza kwanza katika kipindi hiki, mwisho wa vitu vyote umekaribia. Kwa hiyo mnapaswa kuwa na utaratibu na kukesha ili muweze kusali. Kila mara tunaitiwa kusali. Maana yake bila kuomba hakuna mawasiliano na Mwenyezi Mungu. Mungu tunawasiliana katika kuomba au katika kusoma neno lake. Katika kusoma neno lake lazima tuwe na maongezi katika neno lake. Lazima tuwe na maongezi tunapokaa, tukitenga muda maalumu wa kwake na kusema ongea, zungumza na mtoto wako naye anakusikiliza. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini nyakati hizi watu wanasema tuko busy, hakuna muda tena wa kutenga muda wa ukao kimya, wa utulivu, wa utulivu. Tenga muda wa utulivu, muda wa kusoma neno la Mungu, muda wa kusali. Zungumza na Mungu aliyekuumba. Maana ninaposali nazungumza na Mungu aliyeniumba, aliyenifinyanga, aliye na pumuzi zangu ndani ya mikononi mwake, aliye na pumuzi zako ndani ya mikononi mwake. Akisema nitoweke natoweka, maana siwezi kupinga. Leo akisema unakuja, siwezi nikapinga. Leo akisema unaenda, hauwezi ukapinga. Na ndio maana tunaitiwa tuwe na utaratibu katika nyakati hizi. Sijui kaka na dada unaelewa nyakati tunazoziishi au tunazotembea nazo. Kama ukielewa utaona kwamba ni nyakati za kuomba, na wengine wanaendelea kuteleza, na wengine wanaenda kumwacha Mungu kwa sababu ya kutamani dunia. Maana Ibilisi anaendelea kujiinua, maana yake kuendelea kufunga macho ya wengi wasiweze kuona uhimu wa Mwenyezi Mungu, ili waweze kuona uhimu wa dunia, uhimu wa kusema nafutafuta maisha. Maisha bila Yesu ni maisha gani? Hata nikiwa tajiri namna gani, lakini kama sina imani, sina Yesu, utajiri niko nao nitaupeleka wapi? Hata nikiwa na elimu namna gani, nimesoma na kusoma mamasta na mamasta, lakini kama sina Yesu mimi ni kitu bure. Ikiwa sina imani ni kitu bure. Ikiwa sina na Mungu ndani ya moyo wangu ni kitu bure. Elimu nitaipeleka wapi? Utafanya kazi, utapata gari utakayo, utajenga nyumba utakayo, ukapata kila kitu utakacho, kila fedha utakazo utapata, lakini hautatosheleka, na tena utazipeleka wapi? Lakini leo ninakwambia, kubali Yesu wa msalaba, kubali Yesu aliyo na uzima, kubali na Yesu aliyo na mahali ya kupumzika, kubali na Yesu aliye na mahali ya kudumu. Maana hapa duniani hatudumu. Hakuna nafasi ya kudumu ya kwangu, hakuna nafasi ya kudumu ya kwako, lakini Yesu ndiye ametengeneza mahali ya kudumu kwa binadamu. Yule ambaye amekubali Kristo ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Naomba endelee kutafakari, na ndio maana tunaitwa kuomba. Tuombe, tuwe na utaratibu. Nyakati hizi ni mbaya, nyakati wengi wanaenda kuanguka, wengi wanaenda uteleza kwa kunaswa na dunia, kwa kunaswa na dunia hii. Dunia hizi tunase, tuna muda mfupi wa kuishi katika dunia hii, kaka na dada. Tuna muda mfupi wa kuishi katika dunia hii, lakini tukubali Roho wa Bwana aishi ndani yetu. Tukubali Roho wa Mungu akatuongoze. Tukubali kuita, jifunze. Hata bado unasema bado sijajua kama hata Roho Mtakatifu yupo kama wale wa Efeso, lakini endelea kujifunza ukimfungulia moyo. Maana Mithali 8 17 hadi 18 asema, na wapenda wale wanaonipenda, anaonitafuta kwa bidii atanipata. Hakika ukienda ujifunza polepole utaelewa. Roho wa Bwana ni mwaminifu, atakufundisha. Kwa sababu Warumi 8:14, wanaoongozwa na Roho Mtakatifu ndiyo watoto wa Mungu. Unahitaji kuwa mtoto wa Mungu, ni lazima ukubali, umruhusu Roho wa Bwana akaingie ndani ya moyo wako, apate nafasi ndani yako, akuongoze, akuombee, akusaidie, akufariji mahali unapokuwa, akujaze furaha, akujaze amani. Ni Roho wa Bwana. Wakati wa taabu atakuwa pamoja na wewe kwa kukufariji. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini akuje mara ambapo kuna takataka, ni lazima niamuru kubadilika. Ni lazima maana ile tabia niivue. Ikiwa ni tabia ya uongo niivue, ikiwa ni tabia ya usharati niivue, ikiwa ni tabia ya uzinzi nivue, tabia ya kula rushwa niivue, kuwa ni tabia ya kiburi nivue, tabia ya hasira, tabia ya hasira, tabia ya wizi, tabia ya jaruzi, matusi. Maana yake hakuna bubujiko inaweza kutoa maji matamu na maovu, haiwezekane. Lazima tuchague kimoja, tukubali kumchagua Yesu, Yesu wa Nazareti, Yesu ambaye ametoka damu na maji. Ni lazima tukubali kuiga kwake, tujifunze kwake, tuangalie alipenda nini. Na ndio maana leo anatuambia kwamba maana zaidi ya yote pendaneni, na anasema kwamba muwe na ukarimu, maana tupendane. Tukipendana, maana upendo kufunika dhambi nyingi, kufunika dhambi nyingi. Zaidi ya yote pendaneni kwa moyo wote, maana upendo unafunika dhambi. Onesha upendo kwa jirani yako, onesha upendo kwa mwanafunzi mwenzako, onesha upendo hapo ofisini kwa mfanyakazi mwenzako, onesha upendo kwa wale ambao unawasimamia, unawaongoza. Usisimame waoneshe kama wewe ni kiongozi, wewe ni mheshimiwa, na ujue kwamba tuko safarini, tuko safarini. Heri atakapokuwa mheshimiwa mbinguni, heri atakapokuwa mkurugenzi mkuu mbinguni, heri atakapokuwa mkuu wa wilaya mbinguni, heri atakapokuwa rais mbinguni, heri. Na ndio maana nasema duniani hatuna makao ya kudumu. Tenda mema wakati ungali nafasi, wakati ungali na muda, maana muda wetu unakimbia, muda wetu unakimbia, muda wetu unaenda haraka. Lakini inawezekana uelewe kama muda wetu unaenda haraka, ukielewa utakubali ubadilika. Na tunaitiwa watumishi wa Mungu, tumia karama mbalimbali mliopewa na Mungu kwa ajili ya faida ya wengine, kwa ajili ya faida mengine. Maana neno la Mungu nasema paji, kila mmoja anapaswa kutumia kila kipaji alichojaliwa na Mungu kwa faida ya wengine, kama mwakili mwema wa zawadi mbalimbali za Mungu, kama mwakili mwema wa zawadi mbalimbali za Mungu. Watumishi wa Mungu, ni wakati wengi wanauza karama, wengi wanauza karama. Mara sikuombee kabla haujatoa, mara sikuombee. Hiyo sio roho ya Mungu. Na ndio maana leo basi neno hili ikaweze kuonya kila mmoja ambaye ni mtumishi wa Mungu, tena kufanya kazi ya Mungu kwa hofu ya Mwenyezi Mungu, maana kwa faida ya wengine, kwa kujitoa kwa ajili ya wengine, kwa sababu mshahara wako upo umeandaliwa. Kwa sababu Yesu anasema kuna mahala ya kupumzika, kuna mahala ya kupumzika, mahala ya kudumu. Maana mshahara ukipata mshahara wa dunia utamalizika, utakula na kumaliza. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Fanya huduma ya Bwana kwa hofu ya Mwenyezi Mungu. Tumia karama zote ulizopewa kwa faida ya wengine, kwa faida ya wengine. Ikiwa umepewa karama ya kuonya, onya. Ukiwa umepewa zawadi ya kuhubiri, hubiri habari njema bila kuwa bila kutegemea akili yako. Ukiwa umepewa karama ya uponyaji, ombea watu wapone roho na mwili bila kuwa na kiburi. Ukiwa umepewa karama ya kuongoza, ongoza kwa hekima itokee kwa Mwenyezi Mungu. Ikiwa umepewa karama ya unabii, tumia kwa unyenyekevu na kwa hekima na kwa utii na kumtii Mwenyezi Mungu na kusema kila ambacho amekuelekeza uweze kusema. Haleluya! Tumsifu Yesu Kristu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya! Basi kwa kuwa zaidi na yote, tumsikilize Roho wa Bwana, Roho kiongozi aendelee anapambanua yaliyo mema na yaliyo mabaya, kwa sababu nyakati hizi ni mbaya na manabii wa uongo walishaibuka, na ndio maana tunapaswa kuomba hekima ya Mwenyezi Mungu, tunapaswa kuomba zawadi za Mwenyezi Mungu, tuweze kupambanua, tuweze kujua hii roho inatoka kwa Mungu au hii roho ni ya shetani, au haya ni mawazo ya binadamu, ni maneno ya binadamu kwa akili zake. Haleluya! Tumsifu Yesu Kristu. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo yote ni kazi ya Roho Mtakatifu ambaye aliyo na karama, na ndio maana nasema nyakati hizi, na ndio tunasema tuwe na utaratibu. Angalia jinsi ulikuwa unaomba. Haleluya! Wakati tuko nao, angalia nyakati tuko tunatembea, nyakati gani? Ni nyakati gani? Ni nyakati mbaya, ni nyakati mbaya. Na ndio maana mnaendelea kuona makanisa mengine anaibuka siku kwa siku mapya anaibuka, lakini nataka nikwambie, angalia imani yako, tazama pale msalabani, tazama pale msalabani. Haijalishi unapita katika magumu, usidanganyike. Wengi wanakumbwa kwa sababu ya chakula, unaacha imani yako, unaacha, unayumbayumba, lakini simama, weka imani yako kwenye msingi, na msingi ni Yesu Kristu wa Nazareti, wa Nazareti. Hakika ukiwa mwaminifu mbele ya Mungu, na Mungu atakuwa mwaminifu kwako. Maana ukiacha kuwa mwaminifu, Mungu anabaki mwaminifu. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana tukubali tukiendelea kuomba, tukubali kuendelea kuomba, tukubali tuwe na upendo wa kusaidiana, tuone huruma wanyonge, wajane, hao wengine watoto wa yatima na wasioweza, wasiojiweza, wasio na kitu. Tusaidiane jinsi tunavyokuwa tumebarikiwa na Mwenyezi Mungu, na tuendelee kusaidiana. Au tuweweza kubeba ulimwenguni mzima. Usikubali yule wote, ni wengi walio na matatizo na shida, lakini ninaomba musikilize Roho wa Bwana. Roho wa Mungu akikwambia fanya hili na ukafanye kile Roho wa Bwana anachokuamuru kufanya, mtoto wa Mungu. Bila kuomba hauwezi ukajua. Haleluya. Basi haya machache akale ndani ya mioyo yetu, atusaidie ili katika wikendi hii tuende kuyatafakari, tuende utafakari, na ndipo tutaenda kutafuta uso wa Mwenyezi Mungu, kuangalia tufanyeje tuweze kumsogelea Mungu wetu, Mungu mwaminifu. Na muda na saa hii, kama unachukua mwamuru, umechukua mwamuzo, muda na saa hii umeamuru kubadilika, kumrudilia Kristo. Ulikuwa unaishi maisha ya uchanganyiko, maisha ya mchanganyiko, rudilia maneno haya kwa imani, ili siku ya leo uweze kujitengeneza, ili hata ukifa uweze kuona ufalme wa mbinguni. Na ndio maana ninasema amuru kumupa maisha Mungu, amuru kubadilika, amuru kuacha tabia ile ambayo ilikuwa imekufunga, ilikuwa inakusonga nyuma. Maana yake kwa sababu Ibilisi anajua udhaifu wa kila mtu, wa kila binadamu, na ndipo anaendelea kupitia kila siku kukujaribu ili angalie kama naweza kukupata. Lakini ukiendelea kuomba lazima utamshinda, kwa kuwa Yesu ameushinda ulimwengu. Haleluya. Basi rudilia maneno haya, sema: Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, mimi mtoto mpotevu, naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda kwa mawazo, kwa mafikirio, kwa matendo ninazozifahamu na zile nilizofahamu. Naomba ulifute jina langu katika kitabu cha hukumu, maana katika kitabu cha mauti, na ukaliandike katika kitabu cha uhai, maana katika kitabu cha uzima. Maana kuanzia leo mimi Naamuru tarehe hizi, tarehe 13 mwezi wa 10 mwaka 2023, ninaamuru muda wote ambao unaobakiza kuishi hapa ugeneni, hapa ulimwenguni, kukupa maisha. Bwana Yesu, karibuni ndani ya moyo wangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, niongoze utakavyo. Amina, amina, amina. Ongera sana wewe ambaye umeamuru kuanza upya kabisa, ongera sana. Na muda na saa hii basi tunaenda kuomba, na muda na saa hii tunaenda kuomba. Na ukiwa ni mgonjwa, muda na saa hii naomba mtoto wa Mungu, weka mkono pale unapoumia, au mwekee yule ambaye anaumwa, unamuunguza hapo hospitalini, weka mkono juu yake, juu ya kichwa chake, au unajua ni wapi anaumia, weka mkono mahali ambapo anaumia, na kikiwa kwenye koma, weka mkono juu ya kichwa chake na uombe. Omba, maana yake sio wewe, lakini kuna nguvu. Umwite Yesu na Yesu ataenda kubadilisha, atabadilisha afya yako. Usiangalie magonjwa yako ni migogo, ni milima, wamekwambia haiwezekane tena, lakini kuna Yesu wa Nazareti. Yesu anaweza kubadilisha maisha yako leo, anaweza kubadilisha kiumbe kiume ndani ya tumbo lako ambapo wamekwambia kwamba kiko vibaya au kimepinga. Yesu anaweza kunyoosha. Wamekwambia utazaa handicap, maana yake utazaa mlemavu, anaweza kubadilisha. Yesu anaweza kubadilisha, anaweza kunyoosha mguu wako, mkono wako, anaweza kuponya vidonda vilimo ndani ya tumbo lako, vivimbe, macho, kichwa na mambo mengine, magonjwa ya figo, magonjwa sugu ya kansa, magonjwa ya visukari na magonjwa mengine kadhalika. Tunaomba. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, ninasema neno lako, maana nasema asante kwa ajili ya neno lako. Neno lako imekuwa wazi. Umesema kwamba aliyopewa zawadi basi aitumie kwa sababu ya faida ya wengine, kama mwakili mwema wenye zawadi mbalimbali za Mwenyezi Mungu. Na ndio maana muda na saa hii naleta watoto wako wa kiume na kike ambao ni wagonjwa, ambao wanateseka au wanaunguza watoto wao ambao wenyewe ni wagonjwa, wengine wanaunguza wengine hospitalini. Muda na saa hii Bwana Yesu, ambao natoa machozi, wameenda hospitalini, mambo ameshindikana, wamemeza madawa, madawa wamewapa, hata muda na saa hii wakimeza wanataka utapika, maana wamechoka na madawa, na madawa hajaleta mabadiliko. Yesu wa Nazareti, robosika toroboshira basaka riko toroboshinda basaka, tembea Bwana Yesu, mtembelee mama huyo, baba huyo, mtoto huyo, mahali ambapo analala, mahali ambapo alipo, hapo lipo, hapo lipo, hapo hospitalini, hapo nyumbani, hapo kitandani, hapo ofisini, ambaye ameweka mkono, anaamini kama wewe ni Bwana wa mabwana, wewe ni King of King, unaweza kumponya, unaweza kuondoa magonjwa yake, vivimbe ndani ya tumbo lake, vivimbe ambavyo amemwelezea, magonjwa ya figo, magonjwa ya paralizi, Mungu anyoroshe tena, mkono anyoroshe tena, kichwa ni maumivu, homa imemkumba. Yesu wa Nazareti, rabasaka turoboshi rabasaka rikandurobosaka taraba, ninaita jina lako, jina yenye nguvu, ukamtembelee, mtembelee mtoto huyo, mtembelee mama huyo, mtembelee kaka huyo, tembelea dada huyo ambaye anatoa machozi, ambaye analia kwa sababu ya magonjwa, kwa sababu ya magonjwa, magonjwa ya estoma, magonjwa ya figo, magonjwa ya vivimbe ndani ya kizazi, magonjwa ya kansa, magonjwa ya ukimwi, magonjwa ya paralizi. Yesu aroboshira basaka taraba ribokonda rabasaka ribashinda rabasaka, enda kunyosha mkono wako, enda hugusa. Ninaita jina lako Bwana Yesu, jina yenye nguvu, jina yenye mamlaka, jina yenye uponyaji, limejaa utukufu, limejaa utukufu, limejaa utukufu. Achilia damu yako, maana ninaita damu ya Yesu. Kuna ambao wamemeza sumu, wanaenda utapika moja na saa hii. Usishangae unaposikia moto unawaka, maana ambapo umeweka mkono, Yesu akanatengeneza, Yesu akanaponya.
Yesu anaenda uponya, Yesu anaenda ugusa. Usiendelee, endelea tu kuomba, enda kumwambia Yesu niguse. Unapowaponya wengine muda na saa hii, na mimi usinipite. Mwambie, endelea kuomba tu. Kuna damu ya Yesu. Inawezekana kuna ambaye amemeza sumu, matumbo ni moto, wanasikia maumivu, maana imeshindikana, wanatoa machozi muda na saa hii. Kila ambacho Mungu wa mbinguni hajapanda ndani ya tumbo lako, hajaweka ndani ya tumbo lako, kinaenda kuongolewa, kinaenda kuongolewa, kinaenda kuongolewa. Maana ninajua Yesu akiwa mahali hapa mambo sawa sawa. Robo shirabasaka taraba wokondorobosaka rikatarabasaka rishandarabasaka, ambao vitu iko natembea ndani ya tumbo lako vimetoweka, vimetoweka, vimetoweka. Vyo kunatembea ndani ya mwili wako kama nyoka, kama nyoka, vimepondwa kwa damu ya Yesu, vimepondwa kwa damu ya Yesu. Ni damu yenye nguvu hiyo damu ya Yesu ikanene uzima, ikanene uzima, ikanene uzima, ikanene uzima, ikanene uzima. Asante Bwana Yesu, ninaiamini damu yako. Hiyo damu ina uzima, hiyo damu inaponya, hiyo damu inaponya, hiyo damu inaweka salama. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu kwa weka huru watoto wako ambao walikuwa na ria, ambao walikuwa na maumivu, walikuwa wasimame, walikuwa waongee, lakini muda na saa hii nasema asante Bwana Yesu. Asante kwa yule wote ambao umemgusa, asante kwa wale wote umewaponya. Asante Bwana Yesu ambao umewaponya, nasema asante. Umegusa macho yao, vichwa vyao, mbavu zao, viuno vyao, miguu yao, tumbo zao, minofu yao, mishipa yao, madamu ambapo damu ilikuwa imegandana umenyorosha. Nasema asante Mfalme, nasema asante Bwana Yesu, maana shukrani zote ni zako bila kupungua. Ni zako Mfalme wa falme, ni zako King of King, ni zako Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Ninaombea watasa ambao ni tasa, Yesu wanaenda kuweka mikono juu ya tumbo zao. Uliwafungua wengine, kuna na wengine na kungojea leo, wanaomba wafungue. Waliposikia wengine umewafungua, wanapona wengine umewafungua. Waliokuwa tasa, inawezekana ni tasa wa miaka 8, inawezekana ni tasa wa miaka 7, tasa wa miaka 10, tasa wa miaka 15, tasa ya miaka 20, tasa ya miaka 5. Nenda kuomba Bwana Yesu, enda ugusa tumbo hizo. Tasa ya miaka 2, enda ugusa Bwana Yesu, enda ugusa Bwana Yesu, maana wamekata tamaa, wameona iwezekana upata mtoto, machozi natoka, wamesema wengine wafukuzwe, waondoe watasa, maana ambao hawazae. Lakini Yesu wa Nazareti, wewe haushindwe na kitu. Nasema gusa tumbo ya mama huyo, gusa tumbo lake, gusa Bwana Yesu, maana ndoa inakuwa na furaha inapokuwa na matunda ya ndoa, inapokuwa na matunda ya ndoa. Achila matunda ya ndoa ndani ya robo shirabasa, robo shirabasa, robo shirabasa, robo shirabasa. Tumbo zinafunguka, tumbo za watasa, tumbo za watasa zikafunguke muda na saa hii, zikafunguke muda na saa hii, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Rekebisha viumbe vilio ndani ya tumbo hivyo, rekebisha Bwana Yesu viumbe walio wajawazito, enda kurekebisha viumbe vilio ndani yao, enda kuwasaidia tena, wanaenda kujifungua, wajifungue salama mwezi huyu, wajifungue kwa amani. Haijalishi wametishiwa, lakini kwako Yesu kuna uzima, kwako kuna amani. Asante Bwana Yesu, bariki watumishi wako, tawala Bwana walio katika vita, tawala watoto wako Bwana wanaopita katika magumu, enda kuwapigania, enda kuwaficha watoto wachanga, wazee katika mahali ambapo kuna vita. Kwa damu yako Bwana Yesu, leta faraja. Wewe ndio mwenye faraja, mwenye faraja yote ni wewe Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Bariki viongozi wa mataifa, wape hekima, waongoze mataifa kwa hekima itokayo kwako, na ndipo tutaishi maisha yenye amani. Bariki watumishi wa Mungu, wape umoja, wape uelewano, wape ushirikiano, ili kwa sababu ya kueneza injili mataifani. Asante Mwenyezi Mungu, sifa na utukufu ikurudilie. Tunaomba kwa machache, ila wewe unajibu kwa wingi. Ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba na kuamini, amina.
Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Basi nikutakia weekend njema. Mungu anakupenda, ubarikiwe sana, ubarikiwe unapotoka, unapoingia, ubarikiwe uzo wa tumbo lako, ubarikiwe na kazi ya mikono yako. Lakini mimi na wewe tuna utafakari juu ya mwisho wetu, hatutatenda dhambi kamwe. Mungu anakupenda hivyo hivyo ulivyo, hata kuachilia kamwe. Hakuwa ni Mungu wa upendo, hakuwa ni Mungu anaokujali, anaojua maisha yako, anaojua jinsi ulivyo. Naendelea kuomba, usikate tamaa, maana kuna nguvu na kuna jibu katika sala, katika maombi. Msaada wetu utoe kwa mtu mwingine, lakini unatoka kwa Mungu aliyoziumba mbingu na dunia. Zaburi ya 121.
Ndani ya Kristo.
Basi uwe na wakati mwema, tutazidi wakati Mungu atakaponipa kibali tena. Kwa heri. Tusisahau kuombeaniana. Niombee Mungu aendelee kunitumia kama atakavyo, nami naenda kuombea mtoto wa Mungu. Kwa heri.